Na zikiwa ni siku 29 tangu kutolewa kwa matokeo ya shule za sekondari msingi KJSEA, taharuki za kuwasajili wanafunzi hao katika shule za upili imezidi kuongezeka. Hali hii ikivutia baadhi ya washikadau wa elimu katika kaunti ya Kiambu, Thika, ambao wanalalamikia jambo hilo wakibainisha kuwa hali hiyo imesababisha wazazi na wanafunzi kuwa katika hali tatanishi, huku wakitaka viongozi kuboresha mashule ya kaunti zao ili kuepuka hali kama hii.
Huku wanafunzi waliofanya mtihani wa sekondari msingi wakitarajiwa kuingia shule ya upili chini ya wiki 2, ukosefu wa uhakiki na mahangaiko unaendelea kuathiri mchakato wa usajili. Hali hii imeonekana tangu kutolewa kwa matokeo yao mwaka jana mnamo tarehe 11 mwezi wa 11. Hali hii imeleta wasiwasi kutoka kwa baadhi ya wadau wa elimu katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika, ambao wanasema kuwa ikiwa haitatatuliwa, mkanganyiko huo unaweza kuongezeka na kuathiri utulivu na maendeleo ya elimu. Tatizo kuu lililozungumziwa ikiwa ni usajili wa wanafunzi katika shule za mbali, jambo ambalo lilifichua hali duni ya shule nyingi za kaunti. Wadau wanasema kuwa tatizo hili lingekuwa la kudhibitiwa ikiwa shule zingekuwa na rasilimali za kutosha, jambo ambalo limekatiza uhai kwa ufujaji wa mali ya umma na baadhi ya viongozi kwa manufaa yao binafsi.
It's very disheartening to note that the result is here, the kid has done so well, but you find most of our students have been sent far to far counties. Eh? So that the parent is so convinced, is very happy that the kid performed well. But again, you have to travel very far to get the school that was assigned to the kid. It is not really appealing as far as CBC concerned, CBA is concerned. So let us improve at our sub-county levels. Why do we have devolved government?
Ole wao hao wabunge ambao hawatumii pesa yao kwa kujenga mashule ya NCDF, kwa sababu sa wakati huo wamefikiwa. Sasa ndio watajulikana hawafanyagi vile kunatakiwa kufanyiwe.
Mbugua Wanyoike, kiongozi wa eneo hilo, alituhumu baadhi ya wabunge kwa kuchochea shida hii, akidai kuwa wametumia vibaya fedha zilizotengwa kwa ajili ya maendeleo ya elimu na kuhamisha rasilimali za umma kwa faida zao binafsi, hivyo kuharibu hali katika taasisi za elimu.
And especially these members of parliament, because many of them are the ones who have compromised the Kenyan political system. And even up to now, many of the constituencies in this country have been lagging behind in matters national development simply because members of parliament have relaxed.
Kulingana na Daktari Susan Gita, alionya kuwa kuwekwa kwa wanafunzi katika shule zisizo na rasilimali inawapa wanafunzi hao msongo wa mawazo, jambo ambalo linaweza kuathiri ustawi wao wa masomo.
The mind cannot settle where it doesn't feel safe. The mind cannot perform where it doesn't feel safe. And so these children, some of them actually get traumatized, because anytime we think about trauma, we are talking about a situation I have never encountered before, a situation I never expected. And that creates instant disorganization or disorientation of my mental status. And so very many students search, they go to school and there is a nosedive of their academic performance.
Wadau walitoa wito kwa mashirika ya uchunguzi kuchukua hatua kali dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za maendeleo katika elimu, huku Wizara ya Elimu, kwa mujibu wa kuleta suluhisho, ikitoa muda wa marekebisho ya maombi ya shule kwa manufaa ya wanafunzi. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Naam.